Tumelenga kufanya usafi katika eneo la stendi kuu kwa sababu ni eneo ambalo wananchi wengi wanakusanyika na ni eneo ambalo linahitajika kuwa safi kutokana na makusanyiko makubwa ya wananchi ambao wanapita hapa wakiwa wanasafiri. Kwa hiyo tumelenga hapa ili kuhakikisha kwamba eneo hili nalo linakuwa safi ili kulinda afya kwa abiria wote wanaopita katika eneo letu hili la Arusha. Tunaendelea na kuhamasisha jamii kwamba pamoja na kulinda raia na mali zao, na vile vile tunalinda afya zao kwa kufanya usafi, tukishirikiana nao kwa pamoja bila kujali rika au hali zao.
Polisi ni sehemu ya jamii. Sisi tunaishi kwenye jamii, wao wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo coordination kama hii ya kuweza kufanya usafi katika sehemu ya jamii kama stendi kuu inaonyesha kwamba na wao wanajali usafi unatakiwa ufanyike. Kitendo hicho cha kuweza kufanya usafi hapa kimeonyesha ya kwamba hata ni namna mojawapo ya kuweza kucontrol uhalifu unaofanyika, kwa kuwa hawa wameonekana wanafanya usafi hapa, na hivyo basi imetia hamasa hata ya kupunguza kero nyingi na haswa uhalifu kutokuweza kufanyika, na wao wenyewe wataona kwamba uhalifu hauwezi kufanyika kwa sababu hao watu ambao wamezoea kuwakamata wakiona wanashirikiana nao katika jamii, basi hivyo inaleta relation nzuri kati ya raia na polisi.
Nimefarijika sana baada ya kuona jeshi letu la polisi la kulinda usalama na mali zetu na afya zetu pia imeongezeka na afya zetu tena, kwa sababu wameamua kuja kulinda tena na afya zetu, sio usalama tu na uraia na mali zao na afya, sababu wamejitolea kuja kufanya usafi. Na mpaka nafikia umri huu mimi sijawahi ona polisi akiwa ameshika fagio anafagia barabarani, sijawahi ona. Sio kwamba naongea kwamba kwa kufurahisha au kwa nini, sijawahi ona, ila mimi naonaga polisi wana bunduki wakikimbizana na watu huku, lakini leo polisi wameshika fagio.
Tunaomba tu mashirika yote ambayo yanahusika na ulinzi na nini wawe karibu na raia ili kusiwa na hali ya kuogopana. Nadhani kuna vitu vingi vya kuwapatia sisi kama raia, kama kuna uhalifu, kuna nini. Ukiwa na ukaribu kiasi hichi, sio tatizo mtu kutoa taarifa yake, anakuwa yuko huru, yuko comfortable, anajiamini. Kwa hiyo inakuwa ni jambo zuri sana.